Hello, habari zenu ndugu zangu, kama kawaida Mahenge Junior nimerudi katika jukwaa letu la kukumbushana. Hapa mara nyingi huwa tunakumbushana mambo mbalimbali. Sasa siku ya leo natamani nizungumze kuhusu jambo ambalo nimekutana nalo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa katika pitapita zangu huko nimekutana na posti moja ni nzuri ya kiongozi wa Chadema ameiposti. Hii posti nimeipenda sana kwa namna ambavyo ameongea. Posti yenyewe inasema kwamba yani alikuwa anamaanisha kwamba karma haimpati yule mtu anayefanya maovu tu, isipokuwa hata yule ambaye anaona ama anaangalia asiwezi kutoa neno lake moja la kukataza, then jambo likaendelea kutokea, naye anaweza kawa ni sehemu ya maovu. Ya hii posti ina maana nzuri sana, nimeipenda kwa maana ni kweli unapoona binadamu mwenzako anafanya mabaya ama anatamani kufanya mabaya, then una uwezo wa kumkumbusha asifanye ama ukamkataza, ukamwacha aendelee kufanya, ile dhambi itakayopatikana pale na wewe itakukuta tu, kwa sababu unahusika kwa ama inawezekana usihusike moja kwa moja, lakini unahusika indirect. Kuna direct na indirect. Sasa wewe unaweza kuhusika kwa sababu umeona na ukukemea. Huyu ni kiongozi wa Chadema. Ameongea haya. Sasa mtu kama anaongea jambo jema, unatakiwa umpongeze. Mimi binafsi nampongeza sana kwamba sisi kama Watanzania kwa nafasi zetu, aidha watu wa dini, wasomi, mtu wa kawaida, kama una uwezo wa kukemea jambo basi una nafasi ya kukemea ili mambo mabaya yasitokee. Sasa nikirudi kwa hawa au Chadema, nataka kusema kwamba wanapoongea basi wamaanishe. Yaani kama wanatoa wosia, wanatoa maelekezo, wamaanishe. Kwa mfano chama chao kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini hiki Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakati mwingine kuna baadhi ya mambo hawamaanishi, yani wanafanya mambo hayaendani na iko chama chao. Unaona kama huu usemi ambao amesema huyu bwana kwamba ukiona jambo baya linatokea unatakiwa ulitolee kauli kwa maana lisifanyike. Hili nalo ni neno amezungumza tu kwa ajili ya kufurahisha watu, lakini sio kama anamaanisha ama ameongea ni kwa sababu kuna baadhi ya mambo yao labda yanaonekana hayaendi sawa. Sasa wanatamani kusikia kauli kwa watu wengine kuwatetea. Naweza nikazungumza haya nikiwa na maana kwamba ni kweli hawa ndugu zetu ni watu ambao kuna baadhi ya mambo mengi yanatokea kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mikutano mbalimbali, kuna vijana wao hata wanachama wao baadhi huwa wanatoa matamko mabaya, wanaongea vibaya mbele ya serikali, na wakati mwingine hata sisi binafsi huku huwa tunatukana sana na vijana wao, lakini hawa viongozi hawakemei, wanakaa kimya. Sasa hapa inamaanisha nini? Kwa maana hawasimamii kile wanachokizungumza. Sasa mimi nawasihi, kama kweli nyinyi mnatakiwa mzungumze mambo hayo mazuri, basi at least muyasimamie. Usiongee jambo alafu huwezi kusimamia. Hapo hapo najaribu tena kuwasisitiza kwamba kweli kama mnataka mambo mabaya yasitokee, anzeni na vijana wenu, anzeni na wanachama wenu, kwa sababu wanachama wenu nadhani katika Tanzania wanaongoza kwa kushambulia wengine, na hasa wale ambao wako against nao. Labda kuna jambo linataka kutokea, alafu mtu kama mimi either sio CCM ama CCM, nikitoa maoni yangu kwa ajili ya kuwapinga, basi nashambuliwa kwa matusi. Na nimeona kuna baadhi ya watu wengi wengine wanatoa, yani wanazungumza maneno mabaya either kwa rais ama kwa kiongozi yoyote, maneno magumu sana. Lakini sisi viongozi hatukemei, tunaacha kama yalivyo. Yani wakati mwingine viongozi sisi tuna post, tuna repost. Kwa mfano mtu anazungumza maneno mabaya kwa rais, hata matusi. Utaona kuna kiongozi wa chama yeye anairepost, anaiweka kwenye page yake, alafu juu anaandika tu huu ni ujasiri wa kutosha. Huu ndio uzalendo ama huu ndio wanaume. Yani anaongea jambo pale la kumsupport huu jamaa ambaye anayemtukana rais, huu jamaa anayezungumza mabaya. Kwa upande wao wanaona ni haki, lakini kwa sisi wengine tukiangalia haya mambo tunaona kama si sawa, kwa sababu rais ni taasisi. Hata kama sio rais, Mtanzania tu mwenzako kama utamjibu kwa lugha chafu tayari umemkosea. Sasa sembuse ni rais. Kwa hiyo hapa namaanisha kwamba kama kweli ni kiongozi unasimamia haki, unataka haki, basi haki ianzie kwako. Na nyinyi mmepata dhamana, kwa maana nyinyi ni taasisi ambayo labda tuseme chama chochote cha siasa lengo lake ni kuchukua dola ili kuongoza wananchi. Na kuongoza wananchi sio jambo rahisi. Kuongoza wananchi ni jambo zito sana. Ingawa leo tunaweza tukamlaumu Mama Samia tukaona kama ni mama ambaye labda hatutendei haki, lakini ukweli ni kwamba ile nafasi hata ukipewa wewe sasa hivi huenda ukafanya mabaya kuliko hata wewe Mama Samia. Sasa hapa namaanisha kwamba Chadema mna nafasi nzuri sana ya kulea jamii. Yaani kuna baadhi ya mambo yameharibika ama mmomonyoko wa maadili umeongezeka, na nyinyi ni sababu kubwa mmechangia, hasa katika upande wa siasa.
Kumbukeni hawa vijana ama hawa wapenzi wenu wanawapenda na wanawasikiliza nyinyi. Sasa kama wanawasikiliza, basi mnatakiwa nyinyi muwajenge, muwatengeneze kwenye misingi ya nidhamu. Ni kweli kuna baadhi ya mambo yanaumiza, unapoambiwa unaweza ukachukua hatua yoyote, aidha utukane ama upigane, lakini wafundisheni namna ya uvumilivu, wafundisheni namna ya kujibu hoja, kwa sababu lengo halisi sio kutukana. Chama hamna nchi yote ama hamna chama chochote kimeingia madarakani kwa sababu ya kutukana wengine. Hapana. Vyama vyote vimeingia madarakani ni kwa sababu ya hoja. Zile sera, mtu anaeleza sera vizuri, lakini miongoni mwa wanachama wenu wengi sana hawajui wanafuata nini. Sana sana wanasikiliza nyinyi mnachokitamka na wao wanaenda nacho hivyo hivyo. It means kwamba hawana uwezo wao tu wa kufikiri, kwa maana hata kama unaweza ukakitetea chama kwa staili nzuri, hata kama kwenye chama hakipo, lakini unatakiwa ueleze kwa namna nzuri. Kwa mfano hata CCM vitu anavyoongea rais ni vingine, lakini huyu mtu huyu wa chini anapokuja kufafanua anafafanua vingine, lakini anaeleweka na maana gani. Lakini upande wenu nyinyi inakuwa kidogo ngumu, baadhi yenu. Kwa mfano kuna watu wanasema tunataka ukikana kijana ama mtu wa Chadema ukimuuliza shida yako ni nini, anasema nchi nzima inasema tunataka tume huru ya uchaguzi. Hiyo ndio ajenda ya nchi. Yaani hiyo ni mwanachama wa Chadema anasema hivyo. Lakini kijana mwingine ama mtu mwingine wa Chadema ukimuuliza nyinyi mnataka nini, anasema Tanzania ama sisi Chadema na Watanzania wote tunataka nini, tunasema katiba mpya. Sasa hapa manake inaonekana vijana wenu mnawalisha matango pori, manake mnawanyima uwezo wa kufikiri, hamwapi hekima na busara kujua namna kuendea mambo. Mimi leo binafsi I can bet kwamba tupite vijiji hata 10, umeona eh? Nataka nije na hiyo ajenda yenu, mnasema kwamba Watanzania tunataka tume huru ya uchaguzi, Watanzania tunataka katiba mpya. Sasa nataka niende na akili zenu. Sasa nasema I can bet leo hii nikitembea hata mikoa mitatu, tukianza kufanya survey, yani tufanye hiyo research, kwa maana ni kweli Mtanzania anataka tume huru ya uchaguzi, ni kweli Mtanzania anataka katiba mpya. Ukienda kijiji chochote leo ukiuliza, hata hiyo ni mwandishi wa habari, nakupa hiyo kazi, nenda hiyo homework, nenda kaulize wananchi. Je, uende hapo kijijini ukusanye watu hata 20 30, uuliza eti changamoto za kijiji chenu hapa ni nini? Kama watakwambia tunataka tume huru ya uchaguzi, hawatakwambia tume huru ya uchaguzi. Ukiwauliza hapa nyinyi mnataka nini hasa mfanyiwe na serikali, hawatakwambia kwamba eti katiba mpya inatakiwa. Hapana, wao watakachokwambia, sisi hapa bwana, tatizo letu labda ni wizi wa mifugo, tatizo letu hapa sisi maji, tatizo letu hapa ni barabara, tatizo letu hapa labda ni hospitali, vitu kama hivyo. Lakini hawataongea swala la katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Sasa hilo swala la kutuingiza Watanzania wote kwamba eti tuko kwa ajili ya tume huru ya uchaguzi limetoka wapi? Unaona, swala la kwanza hili ni kwamba mnatakiwa muongezee uwezo vijana wenu namna ya kuongea. Yaani mambo ambayo mnataka nyinyi binafsi myapiganie nyinyi kama viongozi, msichanganye na hawa vijana wenu. Yaani hawa wawe na hoja. Pia nikawa kuona kuna baadhi ya vijana wanabishana. Yaani wao wanabishana, yaani kulikuwa si chama cha ACT na CCM na wao Chadema. Katika majibizano kuna kijana mmoja akauliza pale, wewe unasema tume huru, unataka katiba mpya. Katiba mpya ya Tanzania inataka katiba mpya. Ni kipengele gani katika katiba mpya wewe unataka kibadilike? Ama ni kipengele gani cha hii katiba mbovu unaona kitolewe ili sasa wewe ufurahi ama Mtanzania afurahi? Uwezi amini yule kijana alishindwa kujibu pale. Akawa sasa ikawa ni matusi, jazba. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nikaona kwamba kumbe vijana wengi wananyimwa haki za kufikiri, yani wananyimwa, wanabanwa upeo wa kufikiri na viongozi nyinyi. Mnawalisha maneno, hamwapi hekima. Mlishe maneno kweli, katiba mpya ama tuseme uchaguzi, tuseme tume huru ya uchaguzi. Lakini mpe uwezo wa kuielezea hiyo tume huru ya uchaguzi, awe na uwezo wa kuielezea. Lakini mnawalisha maneno alafu hamwapi upeo, yani hamfungui akili zao ili ziweze kufikiri mbali. Unaona kama huyo, unaona amezungumza anataka katiba mpya, anataka tume huru ya uchaguzi, lakini ukimuuliza kwa ndani ina maana gani hajui. Sasa kweli iko kitakuwa ni chama kinachoongezea watu uwezo ama ni chama ambacho kinatia watu ujinga? Kwa hiyo nimeona kuna vijana wengi ama Watanzania wengi tumebebeshwa ujinga kichwani. Ndio maana hata unapojaribu kumhoji ama kushindana naye, kupinga hoja yake, yeye anachoona kwamba lazima akutukane. Yaani anaona silaha yake ni kukutukana, ni matusi tu. Yaani zile hoja za msingi hawana. Sasa mnatakiwa mjifunze hata kwa wenzenu CCM ama hivi vyama vingine. CCM leo ukiongea na kijana yote kuhusu maendeleo, kuhusu chama chao, hawezi kutukana hata kama kweli umemkashifu, umeongea kitu ambacho yeye anaona anataka kukitolea majibu.
Majibu yake yanakuwa ni yale ambayo wewe unaweza ukatoka ukaridhika, ama ukaelewa kwamba alichokisema ni kweli, Mama Samia amejenga madaraja, lakini ukaona kwa sababu wewe ni mbishi ukabisha, lakini madaraja hapo, ila sio matusi. Sasa Chadema, nyinyi mmebeba dhamana ya watu. Kuna watu wanawapenda, vijana, wazee, akina mama, watoto, vitu kama hivyo, wanawapenda. Waongezeni uwezo, waongezeni uwezo wa kujitambua kuliko hicho mnachokisapoti, kwa maana watu wanapotukana wenzao nyinyi mnaona ni sawa. Naongea haya ni kwa sababu kwamba hawa wanaenda kuwa viongozi. Kumbukeni nyinyi hamtakuwa hapo viongozi milele. Kuna watu walianzisha hivi vyama vyenu, lakini sasa hivi aidha wamejitoa kwenye hivi vyama ama wameshakufa. Ndio maana nyinyi mkawa viongozi. Sasa nyinyi mtakapo madarakani kwa muda fulani mtatoka. Naamini mnatamani chama chenu kiendelee mpaka siku ya mwisho ya dunia. Sasa kama mnatengeneza vizazi vya namna hii, unadhani kwa chama kitakuwa vipi? Kwa sababu hao ndio wabunge wapya, hao ndio mawaziri wapya, hao ni sio wenye vitu wa serikali za mitaa, hao ndio viongozi wa baadaye. Sasa kiongozi gani wa baadaye ama kiongozi gani yani hajapata madaraka anaanza kutukana na kwa anadharau, kiburi? Je, huyu hajakuwa kiongozi kabisa? Sasa ifikie sehemu amepata hayo madaraka itakuwaje? Manake madaraka wakati mwingine yanakutia kiburi kiukweli. Inawezekana ukawa mwema kabisa huko ulikotoka, ila unaposhika madaraka unaweza ukawa kiburi. Sasa je, sasa hivi kijana wenu amumfundishi namna ya kuongoza, amumfundishi namna ya kuongea, anakuwa kiburi, hajakuwa kiongozi. Sasa siku moja atakapokuwa kiongozi, huyu mtu atakuwa ni mtu aina gani? Sasa mimi shida yangu ni kwamba msitengeneze vijana vizazi vya ovyo. Nasema msitengeneze vizazi vya ovyo kwa maana nyinyi bado mna majukumu, mna mamlaka ya kuwafundisha hawa watu. Nyinyi mna sera zenu, nyinyi mna mipango yenu, mna mambo yenu kama chama. Ni vizuri kuwaelekeza namna ya kujibu, na hata unapoona kijana wako wa Chadema anaongea vibaya, basi wewe unatakiwa uende hata kwa comment hapo useme, bwana, hapa sisi sio mambo yetu, chama chetu hakiruhusu haya mambo, hapo umepitiliza. Hata kama unakosoa, kosoa kwa misingi. Yaani nyinyi viongozi mna wajibu huo kuliko kuripost hizo posti zao. Mtu ametukana, amemtukana rais, nyinyi mnamshangilia. Mtu amemtukana mwenzake, mnaona kabisa hili ni tusi ambalo huyu amemdhalilisha mwenzake, lakini wewe kiongozi baada ya kukemea una support, kwa maana ya kuandika kitu ambacho cha kumtia nguvu. Maana yake sasa huu mmomonyoko wa maadili inawezekana kabisa unasababishwa na nyinyi. Ndio maana vijana wengi sana sasa hivi wanashindwa kufikiri, yani wao wanachoangalia ni vurugu. Yaani nyinyi mmewatengeneza vijana wenu wachukue maamuzi kwa hisia zaidi kuliko kutumia akili. Na wakati mwanadamu ana mambo mawili katika kuchukua maamuzi, maamuzi ya kihisia na maamuzi ya kutumia akili. Yes, unaweza kutumia hisia. Kwa mfano unakutana na simba, umetumia hisia za uoga ukakimbia, hapo umepatia. Lakini kwenye vita ukitumia hasira za kukimbia, yani hisia za kukimbia, maana yake unashindwa. Ukitumia hisia za sympathy za huruma huruma, utashindwa. Ukitumia hisia za kujamaa uanze kutukana watu bila hekima, maana yake utashindwa. Tumia akili namna kumdhidi adui yako. Sasa nyinyi vijana wenu mmewafundisha wao mara nyingi wajibu kwa hisia, yani mihemko. Ndio maana hata jambo dogo la kurekebisha yeye anaanza kukutukana. Inawezekana jambo unalolizungumza linamhusu yeye na kumsaidia, lakini yeye anachofikiria kwamba akutukane. Sasa haya mambo inasababishwa na nyinyi viongozi wa dini ambao mnashabikia haya mambo, nyinyi watu wa siasa ambao sio viongozi wa Chadema na wengineo, lakini nyinyi watu tuseme wasomi wa sheria na kadhalika, mnachangia haya mambo. Mimi nadhani wakati huku tunapigania nchi ama kutaka kuchukua nchi kwa Mama Samia, basi tutumie muda huo kufundisha vijana wetu namna ya kujibu hoja bila matusi, kwa sababu mtu anakuelewa zaidi pale unapojibu hoja kwa hekima, sio matusi. Tanzania kuna makundi ya aina tatu. Mara nyingi huwa tunasema kundi la kwanza ni lile ambalo linapenda vyama, ama tuseme kuna kundi la CCM, lenyewe ni CCM damu. Hata kama CCM leo inafanya ubadhilifu wa fedha, inaharibu nchi, yeye ni CCM, umtoe hapo. Lakini kuna kundi lingine ni mtu ambaye ni mpinzani, kama ni chama cha CUF, Chadema na kadhalika, unaona? Lakini kundi la tatu yeye yuko neutral. Sasa ili kundi neutral ndio linalotakiwa liingie kwenye vyama vyenu. Huyu Chadema na CUF na wengine na CCM, hawa tayari mmeshawapata, ni wanachama wenu. Lakini kundi ambalo liko kubwa sana ni ile ambalo liko neutral. Sasa kundi la neutral linataka hekima, wakati mwingine lina zile why, how, yani kwa nini na inawezekana vipi. Sasa hayo majibu yanatakiwa yatokea na wewe kiongozi ama wewe mtu wa chama, utoe majibu. Unaposema kwamba mimi nasema tume huru ya uchaguzi inahitajika katika nchi yetu ya Tanzania, tunataka katiba mpya. Sasa huyu mtu atakuuliza katiba mpya kwa nini?
Katiba mpya kwa nini itanisaidia nini? Yani itanisaidiaje mimi? Unaona, wewe unatakiwa utoe maelezo kwa hekima kwamba bwana, katiba mpya kwanza, katiba maana yake ni moja mbili tatu, kuna vipengele, na usimtajie vipengele vichache kwamba eti rais anajimilikisha madaraka. Hapana, kuna nchi zinaongozwa na wafalme, yani yeye ndio kila kitu katika nchi na bado zinaendelea. Sasa muelekeze utofauti wa hizo nchi na nchi yetu ya Tanzania ili angalau waelewe. Lakini ukisema kwamba rais ana mamlaka yote, wewe nyumbani kwako kama baba utamwachia nini mamlaka nini mtoto wako? Yani yeye ndo aongoze mji, aongoze boma. Binti yako kweli ndio akuongoze au aongoze hapo? Hapana. Rais lazima awe na mamlaka kweli, hata kama kweli atakuwa ni makubwa, lakini rais tayari, wewe ni baba kwenye familia. Na hiyo sio kwa sababu Mama Samia tu peke yake, hata Chadema ikipata madaraka, rais lazima awe na kauli. Na maana sasa atakuwa ni rais wa namna gani ambaye eti kama Tundu Lissu leo amekuwa rais, alafu mimi nije nimtukane tu, nimdhalilishe eti kwa sababu tu nina haki? Hapana. Tundu Lissu ni rais, lazima nimheshimu, lazima awe na maamuzi. Ila tu tumuombee awe na maamuzi ya busara. Yaani sio kwa sababu una maamuzi unaamua ovyo ovyo, hapana. Awe na maamuzi, lakini maamuzi yenye busara. Kwa hiyo leo ukisema kwamba rais apunguziwe mamlaka, rais asichaguliwe wakuu wa mikoa, sasa rais anatoa njia nzuri, tupite hapa. Huku kuna mkuu wa mkoa anasema hapana, mimi sitaki. Sasa huyu amepinga kwa interest zake, ameshawishi, labda ana ushawishi mkubwa akapinga. Kumbe jambo la rais lina maana zaidi kuliko hawa wabunge. Unataka kuniambia nini? Unataka jambo la Magufuli last time alisema Tanzania corona iko, lakini hatutaki kuweka lockdown. Sasa pale tungetokea watu tutasema lockdown iwekwe. Ni rais ametoa kauli ila iko kwenye sheria zozote. Amechukua mamlaka yake ya kirais akasema hakuna lockdown. Jifunge kitambaa, barakoa, ingia barabarani, katafute riski. Lakini kuna watu walimpinga wachache. Sasa kama tungewafuata hao, tuseme hao kwa sababu wana mamlaka ya kupinga, maana yake ile Tanzania ingekuwaje? Unaona? Faida za rais mwenye akili na busara amesema hapa hakuna lockdown, tuingie barabarani tukatafute riski. Si umeona baada ya corona kuisha, si watu wengine wamekuja kuomba msaada Tanzania. Sasa tupate viongozi wa namna hiyo. Lakini leo ukiniambia kwamba katiba eti imempa marais mamlaka makubwa, hapo mtakuwa na nyinyi mnajitekenya wenyewe, kwa sababu mkumbuke hata nyinyi mtaenda kuwa na mamlaka hapo. Mnapigania ili muwe viongozi. Kuna vitu vingine hampaswi kuvizungumzia. Nyinyi pambaneni tu mpate mamlaka, lakini msema si katiba mpya kwa sababu rais amejilimbikizia mamlaka. Hayo ni mambo ambayo kama tunasema ni tuseme kama ni utoto ama si ni wivu tu kuona kama rais ana mamlaka ya kuongea. Mimi binafsi sijui sana hiyo katiba, lakini kwa vipengele kama hivyo mimi sidhani kama nyinyi mnatakiwa mje mvieleze mbele yetu. Elezeni vitu vya maana. Sasa hapa mimi take yangu ni kwamba Chadema bado mna dhamana kubwa sana ya kulea Watanzania, wapenzi wenu, washabiki wenu. Mnatakiwa muwaongezee hekima kuliko kutengeneza kizazi cha mazombi. Haiwezekani, kwa sababu nyinyi mnakwenda kishafika miaka 60 70 tayari wewe huna uwezo. Mtaachia hawa vijana wa miaka 20 25 ndio washiki nchi. Sasa kijana ameshakuwa zombi, hawezi kufikiri. Unadhani nchi itakuwa vipi? Kumbukeni wazazi wetu wametuachia nchi na hekima, na nyinyi mnatakiwa muache nchi na hekima, sio mnaachia nchi bado watu ni wajinga. Unaona, kama leo utakusikia kijana anasema nchi bora ichukuliwe na Marekani, bora nchi ichukuliwe na sio na nchi gani. Unaona? Sasa huyo kweli ni mtu ana akili timamu? Maana inawezekana alikusikia wewe kiongozi ukizungumza swala kama hilo, nchi ichukuliwe na Marekani, ichukuliwe sio na Umoja wa Mataifa. Uliona wapi vitu kama hivi? Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sisi tunazungumza hapa ni maana kwamba maadili ni jambo la msingi. Hata kama mnadai haki, mnadai si vitu gani, lakini fundisheni maadili hawa watu wenu. At least wawe na hoja. Huwezi kumuona tu kijana anamjibu rais, anamjibu kiongozi, utamjibu yani anajibu anavyojisikia kwa sababu tu yeye ni anatumia kinga ile ya kidemokrasia sio. Hapana, hata kama tumepewa kinga, tutumie kinga vizuri. Narudia tena kusema kuna wenzenu wako very smart, vyama vingine kama wako watu very smart. Unapomhoja hata ukimtukana yeye hakujibu kwa matusi, anakujibu kwa hoja. Lakini kingine, kama hamwezi sana, uigeni basi hata hawa watu wa dini. Mimi nimeshaona kuna midahalo ya watu wa dini, midahalo yani watu wa dini wa Kristo na Waislamu wanabishana. Huyu anasema Yesu Mungu, huyu anasema mimi sio Mungu. Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu anasema Mtume Muhammad sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho wa siku akimaliza ule mdahalo, kuna Mkristo hapo anavua joho, anaingia kwenye Uislamu bila kupigwa, bila kutukanwa, anaingia anataja shahada. Sawa? Na huo wakati mwingine utaona Muislamu anavua kanzu, anaenda kusema Bwana Yesu asifiwe, anaenda kanisani. Tumieni elimu zile, zitawasaidia kuliko nyinyi ni matusi, kashfa, dharau. Hii si sawa ndugu zangu, mbadilike kwa sababu ya maisha sio wote ni wajinga, kuna wengine ni waelewa sana, wanatamani kusikia kitu kutoka kwenu ili wajiunge na nyinyi.
Lakini sasa wakisikia kijana wako anachokiongea hakieleweki, anatetea vitu ambavyo hata havijui. Na sasa na hiyo ndio umewatia ujinga sana vijana wetu, umewatia ujinga. Mnawadanganya kwamba katiba mpya ikishapatikana ama tume huru ya uchaguzi ikishapatikana nchi inabadilika. Mliona wapi? Yaani kuna Mtanzania kabisa anapambana, anapigana ili mradi apate katiba mpya, anapambana ili tume huru ya uchaguzi ipatikane. Lakini hajui kuna nchi nyingi zimekuwa na tume huru ya uchaguzi, zimekuwa na katiba mpya, lakini bado maisha yao magumu. Hao majirani zetu tunawatajataja kila siku, wamekuwa na tume huru ya uchaguzi, wamekuwa na katiba mpya, na bado walisema kwamba sijui waende wakafungue seva itoe majibu. Sasa kwa nini walienda kwenye seva kama wana tume huru ya uchaguzi na wana katiba mpya? Kwa hiyo hivi vitu sio solution ya nchi. Nchi na mambo mengi ya kufanya, nchi sio tu katiba mpya, kuna mambo mengi. Kwa hiyo nyinyi wanachama, nyinyi viongozi, msiwatie ujinga wa Tanzania. Muwe wa kweli kwamba hata kama mtabahatika kuwa viongozi, labda msiwadanganye kwamba ati tukishabadilisha katiba, tukibadilisha tume huru ya uchaguzi, tukiingia madarakani tutaifanya nchi kwa baada ya miaka 2 itakuwa sawa. Si kweli. Waambieni ukweli kabisa ili wajue kwamba hata mkiingia nyinyi kuna kwa sababu maendeleo ni process, ni mchakato. Inawezekana muambie kwamba sisi tukiingia madarakani tutakuwa kama anavyofanya Mama Samia hivi, maendeleo leo anajenga daraja, kesho anajenga hii barabara hii, kesho kuta, yani hivyo. Lakini msiwadanganye kwamba mkiingia nyinyi kila kitu kiko sawa. Ndio ndicho Watanzania wengi wajinga wanadhani mtakapopata tu madarakani, mtakapoingia tu madarakani, yani itakuwa sasa pesa zinamwagwa kila kona, kwa sababu mnaambia kuna madini sio ya Mchuchuma ya mawe, si kuna madini gani, kuna yani yatauzwa. Sasa huo ni sawa sana kuwafanya Watanzania wajinga, na kweli mmewapata wengi sana ambao hawana subira tena, wanaona ni bora wafe, bora waumie, wamtoe Mama Samia waweke nyinyi. Sasa mnawadanganya, na hiko kitu ni dhambi kubwa. Kuweni wa kweli, wenzetu subra, lakini mnawadanganya. Hiyo kitu ni mbaya sana ndugu zangu. Sisi tunaongea kwa ajili ya kusaidia nchi, tunaongea kwa kusaidia vyama. Kama mtaendelea kututukana, endeleeni kututukana, lakini malipo yake yatapatikana. Naamini nyinyi ni waelewa, mmenielewa. Nashukuru kwa kunisikiliza. Niwatakie siku njema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika na viongozi wake. Asante sana.